Jesus. Mwangalie jirani yako, mchague tu mmoja, hata ukikosa jirani haina shida, angalia mbele. Umeshapata jirani? Mwambie naona unatoka tu jasho. Mwambie na bado, ila hakikisha utoki bila Yesu leo. Haleluya, amen. Nitazungumza kidogo kama kiongozi alivyosema, na nitasema kidogo kuhusu TAFES. TAFES Muhimbili, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, amen. TAFES ni kifupi cha Tanzania Fellowship of Evangelical Students. Najua watu wengi wanafahamu, lakini kama ulikuwa ufahamu, hicho ndo kirefu chake. Na sisi kama TAFES, nikisema TAFES namaanisha TAFES Muhimbili, TAFES Ardhi na SIU zingine zote Tanzania. Tuna vision ya kwetu kubwa kabisa ambayo tunatakiwa tu accomplish kupitia program zote tunazozifanya, including Back to Eden. Praise Jesus. Amen. Vision yetu kubwa kabisa ni to be a national movement reaching every student in all universities and colleges with the gospel of Jesus Christ. Kwa hiyo tunafanya kila namna na kila program ambazo tunakuwa nazo kuhakikisha angalau kila mwanafunzi anapata opportunity ya kusikia habari za Yesu Kristo na kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. And that's why we say Christ in me. Yes, Christ in me. Yeah, hakikisha Yesu yuko ndani yako kweli. Sio unacheza unatoka jasho alafu unatoka bila Yesu hapa. Ni na TAFES tupo tuna internal structure ya kwetu ambayo inaunganisha stakeholders watatu. Na kabla sijaelezea hao stakeholders, may you click again. Kuna huyu kiongozi wa IFES. IFES ni kifupi cha International Fellowship of Evangelical Students. Anaitwa Ramakandra, ambaye anasema kwamba we are not a ministry to students but a ministry by students, Christian students to their fellow students. Kwa TAFES sio huduma ya watu ambao wanakuja kuwahudumia tu wanafunzi, ila ni huduma ambayo inafanywa na wanafunzi wenyewe kwa wanafunzi wenzao. Kwa mguse jirani yako hapa, mwambie you are a minister of the Amekwambia nini? You are the minister of the go. Yes, you are the minister of the gospel of Jesus Christ. Kwa wewe ni mtumishi wa Bwana, na jirani yako kule hostel au darasani anatakiwa asikie habari za Yesu kupitia wewe. Na as I said, tuna internal structure ya kwetu ambayo tuna operate as a movement, tuna operate kama organization na pia tuna operate kama fellowship. Lakini katika hizo operation zote tupo stakeholders wakuu watatu wa huduma hii ya TAFES, ambao wa kwanza ni students, wa pili ni staff workers na watatu ni associates. Na students ndio nyie wanafunzi wote mliopo hapa, tunasema students, na staff workers ni wale watu ambao were once students waka graduate and they felt inside of them kwamba they need to serve God through students, so they give the whole time, the full time to serve God. Example is me. Nimetoa muda wangu kuja kumtumikia Mungu, and you can also be a staff ukimaliza, ukihitimu chuo. Lakini nitazungumza kidogo kuhusu associates. May you click again? Associates are stakeholders of the ministry together with the students and staff workers. Kwa associates, wakati mwingine huwa tunaona kama kuna definition za kwetu tunakuwa nazo kuhusu associates. Kwa leo Tamani na nilikuwa namwambia Mungu, naomba unisaidie kwa dakika chache ambazo nitazungumza na wanafunzi, nikaseme nini? Na I felt inside of me kwamba I need to speak about associates. Associates ni stakeholder wakuu wa huduma. Kwa associates sio watu ambao wanakaa pembeni and they have to watch what we are doing. Our associates are not donors. Jamani, associates sio nini? Sio donors. Associates are our fellow owners of the ministry ambao tuna own nao huduma hii ya TAFES. Na associates pamoja na staff workers, sisi sio the main operators wa huduma ya TAFES. Main operators wa huduma ya TAFES ni wanafunzi. And that's why you see like programs kama hizi zinaandaliwa na wanafunzi, program nyingine nyingi zinaandaliwa na wanafunzi, na wanafunzi wanakuwa na uongozi wao kwenye fellowship za kwao, wanakuwa na organize programs kuhakikisha kwamba wanafunzi wenzao wanasikia habari za Yesu, lakini pia wao wenyewe wanakuwa equipped. Kwa staff workers wanakuwa wanasaidia students to accomplish their programs, lakini associates wapo kwa ajili ya kusupport ile kazi na kuhakikisha kwamba wanafunzi wengi wanamjua Kristo. Praise Jesus. Amen. So, who is an associate? Before going to that, may you click? Kuna huyu kiongozi mmoja, ni kiongozi wa Focus Kenya, ni one of the movement kama ya kwetu, alisema kwamba the true impact of campus ministry is to be seen on its student fellowship, not to be seen in student fellowship, but in the state of its associates one decade after. Kwa hiyo hivi vitu tunavifanya hapa sisi wanafunzi na Junior Mkangwa, vitu ambavyo unaviorganize, tutakuja kuvipima kwa level au kiwango cha associates ambao watakuwa wana operate miaka 10 baadaye. Kwa kama hapa tuna wanafunzi zaidi ya 1000, and then baada ya miaka 10 tutakuwa na associates wangapi ambao watakuwa wana operate kuhakikisha kwamba students ministry inaendelea mbele. Kwa siku ya leo, wewe ukiwa mwanafunzi au alumni au associate ambaye you are like, even ni associate, so associate, I want to encourage you, may you decide to be an active associate, kwa sababu tunapima uwezo mkubwa wa fellowship cooperate pale ambapo inakuwa inapata support kubwa, na tunategemea sana support kutoka kwa associate, program operation, lakini finance na vitu vingine vingi, ushauri, leaders na members wanahitaji mentorship. Kwa tunatamani sana associate wengi waweze kuwepo, ili tunapokuwa tuna wanafunzi wanahitimu, tuna uhakika kabisa these students baada ya miaka 10 will be potential associates. Praise Jesus. Unaweza tu ukajiuliza, hivi kwenye fellowship yenu mna associate wa mwaka gani? Na ukajua ukapata jibu, where are associates? Labda muulize mwenzako, hivi associate wako wapi? Associate wako wapi? Nimefurahi sana nilipoona associates wanaimba hapa, nika feel inside, nikasema Bwana aendelee kuwabariki sana. May you not stop doing that. Kindly click again. So who is an associate? Associate ni nani? According to our operation manual, operation manual ni one of the policy document ambayo tunaitumia kama TAFES inatuongoza. Inasema there shall be a group of former students or graduates to be known as TAFES Associates, and they shall form regional fellowships that shall meet from time to time. Haijatoa definition ya moja kwa moja ambayo naweza nikasema na define associates, lakini operation manual inatuambia kwamba kutakuwa kuna regional fellowship za associate. Sa nimetamani kuiweka hiyo ili niweza kudifferentiate between associate and alumni. Mfano, tulikuwa tuna fellowship ya Muhimbili ina wanafunzi 200. Wale wanafunzi 200 ni wana TAFES. Baada ya kuhitimu, wale watu may not be necessarily associates, kwa sababu associates according to operation manual, they have to subscribe, they have to decide themselves to serve God through student ministry. Kwa hiyo associates, they have to join their fellow associates in a certain region. Na tunafahamu kwamba associates wanafunzi waki graduate sio wote watabaki Dar es Salaam, si ndio? Jamani, si huwa tunarudi Uyole? Au hatuendi tena?
Yes, tunarudi kule Uyole, Iringa vijijini kule, lakini Iringa kuna associate ministry, Mbeya kuna associate ministry na mikoa mingine kuna associate ministry. Kwa tuna according to operation manual tunasisitizwa na tunaambiwa kwamba ukigraduate, kindly be part of the students ministry in your CU ambao umetoka, ambao tunaita alumni. Lakini unakoelekea, kama utabaki Dar es Salaam au utaenda mkoa wowote, kindly be part of associate fellowship in that region. Manake kila mkoa kuna viongozi wa associate. Kuna viongozi wa associate ambao wanaongoza. Kwa ukienda mkoa wowote, hata kama utabaki Dar es Salaam, tafadhali sana wewe mwanafunzi ambaye uko first year siku ya leo, dhamiria kwamba utakuwa associate. Praise Jesus. Tutakuwa associate. Tumeona associate wetu wamekuja kuimba hapa. Watu wanasemaga hii ukiwa associate unakuwa busy sana, huwezi pata muda wa kuhudumia wanafunzi, lakini leo wametuthibitishia hapa jamani kwamba they can do it na it is very possible. Can you click? So I want to finish up by this call. Again, this quote nimetoa Focus Kenya, anasema, "At the heart of a vibrant student movement is a vibrant associate fellowship that actively support campus ministry." Ko tukitaka kuona student ministry ambayo iko very strong, tudhamirie kuwa associate wazuri, na sio lazima sana ukawa tu unatoa pesa. Yes, we need finance to support our programs, lakini we need your availability. Tunahitaji sana watu. Tuna wanafunzi wengi. Example for sasa hivi tunaendelea tunafanya process za uchaguzi, tunapata viongozi wapya. Tunahitaji sana associates ambao watajitolea kufanya mentorship programs, and we don't have those people. We have just very few people who commit themselves to nurture leaders and fellow students. Kwa kindly please, ninakuomba siku ya leo, I encourage you, I invite you, when you finish your studies, make sure you decide to be an active associate so that we can increase the impact in the students ministry. Hatutamani kila siku wanafunzi ambao wameokoka chuoni wazidi kuwa wachache. Tunatamani sana wanafunzi ambao wanaokoka vyuoni wazidi kuwa wengi sana. Example tu huku nikimalizia, Muhimbili chuo kina wanafunzi zaidi ya 6,000, lakini Tafes Fellowship ina wanafunzi almost 200 au 200 na zaidi kidogo. Ukijumlisha wanafunzi wote ambao wameokoka chuoni hawezi kuzidi 2,000. What does it mean? The power ambayo Tafes Muhimbili wanayo sawa ni kubwa, and they do evangelism. Muhimbili wanafanya sana evangelism, lakini the push ile ambayo associates could be giving to them, the support ile inaweza ikapush zaidi. Najua they are doing that, alumni na associates, ila tunahitaji more and more associates. Na nimekuja kuzungumza na wewe mwanafunzi ili utakapohitimu, make sure you become a very active associate ili tusihangaike tena kutafuta associate. Praise Jesus.